Ameniambia hapa Ndimbo kwamba baada ya mwalimu kurudi amewaita kwenye timu ya taifa mabeki wetu wazoefu kwenye timu ya taifa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo, na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alivyokuja alipewa timu, orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu nisamehe, mimi na katibu mkuu tumekuwa na wale mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye. Wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu bado alikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia. Kwa hiyo wale wanasema ametangazwa juzi tu anaita timu ya taifa. Hapana, ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili tunakaa naye, anakuja Tanzania, anaingia kwenye ligi, anafanya nini, anaangalia. Kwa hiyo lakini pia huko nyuma ilikuwa ni rafiki yetu sisi, alikuwa anatayarishia mechi timu zetu, ukisikia zimeenda Uturuki, zimeenda wapi, yeye ndio alikuwa msaada wetu tu, lakini wakati huo ilikuwa bado hatujaona kwamba tuweze kuwa naye. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kuwa naye, lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeplay role kubwa sana ya huyu mwalimu wetu kuwa naye hapa. Lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wa michezo Ali Mayai, tulikuwa naye katika michakato yote hiyo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye analijua soka la Tanzania vizuri zaidi. Hata mechi yetu ya Uganda alifuatilia, ya hapa Dar es Salaam na kule. Kwa hiyo tunafanya jambo hili kwa kushirikiana na kwa nia njema, na ndio maana limetupa faraja leo tumekutana hapa kuliko tulikuwa tumepoteza mechi ile. Nadhani hata hii hamasa ya kutafuta hizi tiketi na furaha. Juzi tulikuwa kwenye kamati ya bunge kule, wabunge walisisitiza kwamba Watanzania tuko kwenye nafasi nzuri pia ya watu ambao wana furaha, ingawa sio zile za juu, lakini kitu kimoja hapo alichosema kwamba kinasababisha furaha kwa Watanzania ni mchezo wa mpira wa miguu. Nadhani hilo pia mtaungana pamoja na waheshimiwa wabunge. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa anayotoa kwenye michezo, hasa mpira wa miguu. Sisi tunashukuru hilo, yeye pamoja na wasaidizi wake, waziri mkuu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote, bila kuisahau wizara yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana kama waziri wa michezo na naibu wake, lakini katibu mkuu pamoja na naibu wake na watendaji wote wa wizara. Tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, na niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu aliona ule ushirikiano tulionao wa Tanzania na wote tulikuwa na nia moja, ndio maana tumepata ushindi. Leo nichukue nafasi hii kushukuru kwa tukio hili ambalo tuko hapa la kutukabidhi tiketi hizi. Hizi tiketi tunashukuru kwa jitihada ambazo zimefanyika, na nadhani kwa